Ya leo 873.5. Basi tusipange kukosa, twendeni hospitali tukadonate damu. Tukitoka tunaenda kwa wenzetu walio katika chuo cha mafunzo magereza kutoa misaada yetu. Waambie hivi, hii itafunikwa na wenyewe, sisi wenyewe tunawaelekeza nini sisi tunafanya. Hebu nichaye niamshie wana.
Waziri Makungu, mimi ndiye mwenyekiti wa mashabiki wa Simba wilaya ya Ludewa. Tumefika hapa hospitali kwa ajili ya kuchangia damu kwa wale wahitaji. Tumeguswa hasa na akina mama wajawazito ambao wanapoteza maisha, watoto, wazee na watu wengine ambao wakija hapa basi wanaishiwa damu, wakiishiwa damu wanakuwa wanahangaika, mwisho wa siku wanakosa damu, wanapoteza maisha. Kwa hilo sisi kama Simba limetugusa, tumejikusanya, tumeshauriana, tumekubaliana kuja tuchangie damu wote kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa. Wagonjwa si wa Ludewa tu, lakini na sehemu nyingine.
Okay, kwa majina naitwa Rafael Basil Makungu. Mimi ni mmojawapo kati ya wasemaji wa klabu ya Simba wenye makazi yao kwenye wilaya ya Ludewa. Ya kiufupi, leo ni Simba Day kama mnavyojua, ni nane nane, ni sikukuu ya nane nane, lakini ni sikukuu pia ya Simba ya kitaifa, au vipi? Mbengo zinafunguka, watu wamefurahi, na sasa hivi tupo kwenye hospitali ya wilaya ya Ludewa kwa ajili ya kujitolea damu, watu ambao walikuwa tayari kujitolea damu. Kama unavyojua Simba inajali jamii, na ndio maana ile msemo wetu wa nguvu moja. Kwa nguvu ni moja, watu wamejitokeza kwa wingi, wanaendelea kutoa damu pale kama ambavyo tumeona. Na tukitoka hapa hatuishii hapa. Sisi tunadili na watu wenye changamoto kwa sababu sisi ni sehemu ya jamii. Tutakwenda magereza kuona wafungwa ambao of course walikutana na changamoto aidha kwa bahati mbaya au kwa makusudi, lakini wapo mafunzoni wanajutia, na kutoka hapo tunategemea watakuja kuwa raia wema. Kwa hiyo tutaenda kuwajali kwa chochote, na baada ya hapo itakuwa ni kula, kunywa na kusaza kwenye ukumbi wa Kevin Mbena leo.
Mimi naitwa Josephat Anthony Mangalachuma, ni msemaji wa tawi letu la Simba Ludewa, na leo ni siku yetu ya Simba Day. Nafikiri inajulikana siku hii kwetu haijawahi kuwa ndogo hata siku moja. Hivyo basi tuna shughuli zetu mbalimbali. Mimi mwenyewe nikiwa tayari na kadi yangu hapa, nikiwa naenda kuchangia damu ili kuokoa maisha ya watu wenye uhitaji katika sekta nzima ya afya. Pia tukitoka tutaelekea katika gereza la Ibihi, tutaenda kutoa misaada yetu pale ambapo kwa wenzetu ambao wamepata changamoto mbalimbali kama alivyosema msemaji mwenzangu hapa. Hivyo basi kama wana Simba Tanzania tunajivunia kuwa Simba na hatujawahi kujuta kwa kweli, na tunaamini katika msimu ambao unakuja utakuwa ni wa moto sana. Hivyo basi na wasi wana Simba wote tuwe nguvu moja, tuimarike zaidi, basi tuwe kibabe zaidi katika ligi yetu kama inavyoendelea. 4DC on this one.
Itangi ni mkuu wa gereza Ludewa. Baada ya kujitambulisha, nimkaribishe kwanza na msaidizi wangu ajitambulishe.
Simba
Nguvu moja.
Kwa majina naitwa mrakibu wa magereza Mariam Japhet Kija, ni mkuu wa gereza msaidizi. Karibuni.
Asante. Niko na afisa utumishi wa gereza, naomba jitambulishe.
Simba nguvu moja. Ya, kwa majina naitwa mrakibu wa magereza Beni Kimila, kama afande alivyosema ni mkuu wa utumishi na utawala.
Ndugu mashabiki wa Simba Ludewa mjini, mwenyekiti wa Simba Ludewa mjini pamoja na sekretarieti yako, katibu, mtunza fedha na wajumbe wengine wote, nichukue fursa hii kuwakaribisha eneo la IB. Hapa ni nyumbani kwetu sosi wote. Hii yote ni Ludewa. Sisi hapa wengine tupo kwa dhamana, kwa maana ya kuhakikisha shughuli nyingine za serikali zinafanyaje? Zinaendelea. Katika masuala ya kijamii, sisi wote tuko pamoja. Tunawashukuru kwa kufika IB hapa leo. Naona kumechangamka, nimeona msururu, foleni, magari, pikipiki, vyombo vya moto vyote, yani hapa leo pamekuwa damshi damshi.
damshi Sio beauty, damshi. Sio beauty.
Pamoja nami na mimi ni mnyama, au sio?
Kusherehesha siku ya leo asubuhi niliweka shindano. Bahati mbaya tu yani ningekuwa nimejua kama kutakuja na umati mkubwa wa watu hivi, ili shindano ningeliweka wakati na nyinyi mmefanyaje?
Tumefika.
Mmefika, yani mpaka da naona kama sijui nimekosea au namna. Yani hapa ilikuwa Simba na Yanga inacheza uwanjani, wamecheza dakika 90 zimeisha, wakaingia kwenye matuta, na Simba ya gereza Ludewa ikashinda.
Matuta. Dangote yupo. Hiyo ni ishara njema.
Sasa ishara mwakani tukiwepo kwa namna hii, inabidi niweke shindano kubwa wakati na mashabiki wote wakiwepo kwa kweli, na wanafunzi wetu watafurahia.
Asante sana.
Siku hizi wafungwa tunaweta wanafunzi, sio wafungwa tena.
Tumeshatoka huko.
Tumeshatoka huko sasa hivi kuna wanafunzi tunawafundisha, kwa hiyo na wenyewe wakiwa na jamii kama hivyo. Kwa majina naitwa Johannes Zenas Baitange, ni mkuu wa gereza la wilaya Ludewa. Nimeupokea kwa furaha na nimefurahishwa na kitendo walichokifanya mashabiki wa Simba tawi la Ludewa mjini kwa kuguswa kuona kwamba hapa gerezani kuna wahitaji wamejichanga, wameweza kutuletea mahitaji ya kibinadamu ambayo yatawasaidia wanafunzi wetu. Wameleta sabuni, mafuta ya kupakaa, yote tunawashukuru pale walipopunguza, Mwenyezi Mungu awazidishie, na ni furaha kubwa kwa siku ya Simba. Na hata hapa sisi kama jamii tuna wanafunzi wetu ambao ni wafungwa, na wenyewe leo asubuhi walikuwa na mashindano, tuliweka mechi ya Simba na Yanga wakashindana, bahati nzuri dakika 90 zikaisha wakiwa 2-2, baadaye wakaingia kwenye changamoto ya matuta ya penalty na Simba ikaibuka kidedea. Baada ya mashindano hayo, bahati nzuri na mashabiki wa Ludewa wakawa wamefika hapa Ludewa mjini pamoja na zawadi zao. Kwa hiyo kwa ujumla siku nzima ya leo ya Simba Day imefana katika wilaya ya Ludewa mjini pamoja na viungo vyake, ikiwepo sisi kiunga cha magereza Ludewa Ibihi. Kwenye siku ya kuhesabiwa tarehe 23 kuamkia 22 kuamkia 23, sisi kama wanajumuiya na wana Ibihi gereza la wilaya Ludewa tumehamasika, tumejipanga, tutahakikisha wote tunahesabiwa, na hesabu hii itakayotokea itamsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kupanga na kutekeleza mipango ya kuletea wananchi wa Tanzania maendeleo. Basi niwahimize na wenzetu huko walioko wilayani na vitongojini wote waweze kuhamasika na kuhesabika. Hesabu hiyo ya sensa ikifanyika, basi wote kwa pamoja tutapata maendeleo ya pamoja. Na mimi pamoja na jumuiya yangu ya Ibihi wote tuko tayari kuhesabiwa.